Mheshimiwa Najma Giga nishakutaja. Mheshimiwa Aida jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi hii, na mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambaye ametujalia, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa tena kura nyingi kama ambavyo mtangulia wenzangu na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika pamoja na wabunge wote ambao tumebarikiwa kurudi tena kwa awamu hii. Na mimi pia nimshukuru kiongozi wangu wa Umoja wa Wazazi na timu yake yote pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa kuniamini kwa mara nyingine tena. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Rais imejimwaga katika maeneo mengi ambayo ndio mwelekeo na dira wa miaka mitano iliyopo. Lakini pia mwisho wa hotuba yake aliwaelekeza mawaziri ambao watakaowateua ambao tayari wako mbele yangu hapa kwamba warudi wakaisome ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maeneo ambayo yeye hakuweza kuyafanua kwa siku ile. Kwa hiyo na mimi nitaenda moja kwa moja katika eneo ambalo hakulifafanua siku hiyo, ambalo liko kwenye kurasa 144 hadi 45 ambayo inahusu ustawi wa jamii kwenye suala zima la ustawi wa watoto na familia. Mheshimiwa Spika, nchi yetu bado ina changamoto katika suala hili, lakini nitumie fursa hii kushukuru sana wote waliopanga timu hii ya ilani iliyotengeneza wa kuweza kufafanua vifungu ambavyo sasa vitatuelekeza tunaondokana vipi na mporomoko wa maadili unaosababisha kuondosha furaha na amani ya watoto wetu, furaha na amani za ndoa zetu ndani ya majumba yetu. Mambo yote yameelekezwa hapo kuanzia kifungu A mpaka N vya ilani katika ukurasa huo wa 144 na 45. Kwa hiyo nitaomba sana waheshimiwa mawaziri, kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliomba kwamba mfanye kazi hiyo kupitia ilani, mimi nitakuwa na nyinyi sambamba katika miaka mitano hii kuhakikisha kwamba vile vifungu vyote ambavyo vimeelekezwa kwenye ilani tunavishughulikia ipasavyo. Kama ni kutunga sheria, kama ni kurekebisha sheria, kama ni kutoa elimu kwa jamii, basi nitawahamasisha na wabunge wenzangu tuhakikishe tunakwenda Tanzania nzima kuhakikisha kwamba suala la mporomoko wa maadili ambao unapelekea matatizo mengi, mojawapo likiwa ni mimba za utotoni, tunaitokomoza Tanzania. Lakini pia suala la talaka za hovyo nchi yetu imezidi, jamani waheshimiwa wabunge. Tunashindwa kudumisha ndoa zetu na baadaye yake tunapelekea kutelekezwa kwa familia zetu na watoto wetu ambao mwisho wa siku ndio wanaenda kupata mimba za utotoni. Kwa hiyo hilo ni janga ambalo kama hatukuliendea vizuri na tukalitilia mkazo, basi haya maendeleo ambayo tunazungumzia huko baadaye tutakuja kukosa maendeleo mazuri sana. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa Spika, kuna suala zima la kuwarudisha nyuma watoto wa kike katika kutafuta elimu. Bado ni changamoto katika nchi yetu. Kwa hiyo nitashirikiana na wabunge wenzangu, lakini pia kuna suala zima la udhalishaji wa watoto wadogo. Hili jamani, Mheshimiwa Spika, mara hii nitakuja kwa mwendo mpya. Naomba Mheshimiwa Dorothy Gwajima ajiandae kwa hilo. Mimi sitokubali kwa sababu tunashindwa kabisa nini tufanye jinsi ambavyo watoto wetu wanaharibiwa katika nchi yetu hii. Hilo ni jambo la kusikitisha, tumelizungumza miaka mingi, lakini mara hii naomba kutokana na haya yameandikwa kwenye ilani yetu, kwenye vifungu hivi 14, nina hakika kabisa kama tutavisimamia ipasavyo na tutaisimamia ipasavyo serikali katika vifungu hivi vilivyoainishwa kwenye ilani kumlinda mtoto katika nchi yetu, naamini kabisa miaka mitano hii tutafika mbele. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa na hayo tu, naipongeza kabisa hotuba ya Mheshimiwa Rais na naomba tushirikiane kuitekeleza ambavyo ameelekeza. Asante sana.
Asante sana.